Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa NCHA KALI Podcast, karibu sana. Mimi naitwa Rajab Msami na hii ni NCHA KALI Podcast, ikiwa ni siku nyingine tena tunakutana kwa ajili ya podcast yetu ya NCHA KALI, na bado tupo jijini Tanga. Leo tuna mgeni mwingine, tutakwenda kumfahamu ni nani, atajitambulisha kwa majina yake, lakini pia atatumia fursa hiyo kuwasalimia watazamaji na wasikilizaji wa NCHA KALI Podcast, halafu ataweza kutueleza katika NCHA KALI Podcast ya leo ni nini ambacho tutakwenda kuzungumza naye. Nikusihi sana uendelee kufuatilia kwa umakini NCHA KALI Podcast yetu, lakini kwa mfululizo wa podcast ambazo tumekwisha tangulia kuzifanya unaweza kuzifuatilia, iwe ni kama ni kusikiliza, basi unaweza kuzifuatilia kwenye platforms zote za podcast, utatupata kama ADPlus Swahili, lakini kama ni kwa kutazama unaweza kufuatilia kwenye YouTube channel yetu inakwenda kwa jina la ADPlus Swahili. Shekhe, karibu sana katika NCHA KALI Podcast. Nafahamu ni mara yako ya kwanza unakuwa nasi. Nikupe fursa hii kwanza uweze kuwasalimu wanaofuatilia podcast yetu, lakini pia utatumia fursa hiyo kuweza kujitambulisha kwa majina yako na kutueleza kuwa katika podcast yetu leo tutazungumza kuhusiana na swala gani. Karibu sana Shekhe.
Asante sana ndugu mtangazaji. Awali ya yote, kwanza napenda ni washukuru Afrika TV kwa mwendelezo huu mzuri wa da'wa ambao mnaufanya na juhudi kubwa.
Naam.
Kwa hakika jamii inaelimika, jamii inaelimika kupitia vipindi vyenu vizuri sana mnavyovirusha. Kwa upande wa jina langu mimi naitwa Miraji Zuberi Hemedi, maarufu hapa Tanga Abu Isra. Abu Isra,
Abu Isra.
na ni baba wa binti anaitwa Isra.
Mashaallah.
Inshallah, kwa upande wa mada leo hii tutazungumzia au nimependa kuzungumzia haki za mtoto kwa baba yake.
Haki za mtoto kwa baba yake,
Na haki za mtoto kwa baba,
ambao kinyume chake kwa lugha inakuwa ni wajibu wa baba.
kwa mtoto
Kilugha si ndio inakuwa hivyo kinyume chake.
na
Haki za mtoto kwa baba yake, au inakuwa wajibu wa baba kwa mtoto, kwa wajibu wa baba kwa mwanaye.
kwa mwanawe.
Kama ambavyo umeweza kumsikia Sheikh Miraji ambavyo ametueleza kwamba hicho ndicho ambacho tutakuwa tunakizungumza katika NCHA KALI Podcast ya leo. Kwa kikubwa ni kuweza kutusikiliza kwa umakini ili uweze kutuelewa. Bila shaka mpaka unatusikiliza au mpaka unatufuatilia, wewe ni mtoto. Mpaka unatufuatilia wewe ni mtoto. Sidhani kama kuna anayetufuatilia ambaye sio mtoto.
Sio mtoto.
Kwa hiyo mazungumzo yetu ya leo yatakuwa yanakuhusu kwa 100%, lakini pia tunaamini kuna mababa ambao wanatufuatilia, ili pia kuna kitu mnaweza mkakipata kutokana na mazungumzo yetu, na tunamwomba Allah ajalie hivyo mazungumzo haya yakawa ya faida kwa wanaotusikiliza.
Amen, amen.
Sheikh, anwani yako hii mada ambayo umeichagua ni mada ambayo ukiangalia ni mada ya msingi sana, kwa sababu tunaweza kusema maelfu wa mababa ambayo wapo tu wamebaki ni mababa kibiolojia. Yani wengi jukumu hili la ubaba tu, kwa kuwa mtoto yupo basi unabaki kuwa baba tu yani, na nguvu kubwa sana ambayo wazazi wengi hususan mababa wameiwekeza sana ni kuhakikisha mtoto huyu anapata chakula. Yani sasa hili ndio ambalo limeweka jukumu kubwa, yani mababa wengi wamelibeba jukumu hili kama ndilo jukumu kubwa, lakini
Ni wafugaji.
umetumia lugha nzuri. Yani mababa wengi wamekuwa kama wafugaji tu, kwa sababu mfugo ndio sana utahangaika nao kuhakikisha umekula ili uweze kukua na kuendelea na mambo haya.
Naam.
Kipi kimekusukuma kuzungumzia hili? Kwa sababu bila shaka mpaka unafanya uchaguzi wa anwani kuna ambayo umeyaona yakakupelekea uweze kuzungumza. Kabla tujaanza na kuzungumza hili tufahamu hilo kwanza, naweza likatutengenezea mazingatio, likatupa picha nzuri ya kuweza kuyafuatilia mazungumzo yetu kwa umakini. Karibu.
Kubwa zaidi ambalo limenipelekea hasa kuichagua mada hii ni baada ya kuona mmomonyoko mkubwa wa maadili katika jamii zetu. Ukiangalia vijana wengi wamekuwa hawana maadili mazuri. Jamii imekuwa katika mazingira mabaya kabisa, na makundi mbalimbali ya ovyo yanazuka kwenye mazingira yetu katika jamii zetu. Ukija ukiangalia chanzo kikuu unakuta kwamba kuna vitu huku nyuma vilikosewa katika malezi, na hasa tunamlenga baba hapa, sababu baba anacheza nafasi kubwa sana pale Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kila mmoja wenu ni mchungaji na kila mmoja ataulizwa kwa kile alichokichunga.
Katika malezi. Sallallahu alaihi wasallam.
Baba ataulizwa kuhusiana na familia yake na watoto wake kiujumla. Kama hakutoa malezi stahiki, manake watoto hawatakuwa katika njia sawasawa, na matokeo yake watoto wataingia katika magenge na makundi yaliyokuwa mabaya, matokeo yake jamii inaharibika. Kwa mara baada ya kuona mmomonyoko mkubwa wa kimaadili, nikaangalia chanzo ni nini, sababu kubwa inayopelekea katika janga hili ni kitu gani. Nikagundua kuwa kuna haki nyingi za watoto zinavunjwa, hazitekelezwi, hasa kina baba hawatekelezi haki za watoto wao. Lau kama zingetekelezwa ama kina baba wangetekeleza haki za watoto wao ipasavyo, kwa hakika tungeweza kupata watoto wazuri na jamii kuwa nzuri kiujumla. Kwa nikaona ni muhimu sana kulizungumzia hili.
Kweli, na lau kama kina baba wangetekeleza haki za watoto wao, jamii ingekuwa ni nzuri na tungeweza kuona matokeo chanya katika hilo. Tunarudi pale pale, pengine kukosekana kutekelezwa kwa hizi haki, pengine tatizo kubwa ni kwanza elimu. Yaani huyu baba mwenyewe anazifahamu hizi haki, sababu unatekeleza kile ambacho unakifahamu. Yaani unajua mimi nina haki hii, mimi nina wajibu huu kwa mtoto wangu, kwamba hii natakiwa nihakikishe haki hii ya mwanangu nampatia, ambapo ndo tunazungumza kwamba wazazi walio wengi hutumia msamiati kwamba ni wafugaji, kwamba wamebaki kwamba haki ya msingi huyu mtoto huyu akikosa chakula huyu anaweza akafa. Kwa hiyo akawa kwa uelewa wake sasa naweza akaona kwamba chakula ndio haki pekee ya msingi ya mwanangu ambayo mimi inakuwa ni wajibu kwangu. Baada ya hapo anajichukulia amemaliza kila kitu. Ukosefu wa uelewa katika hili inaweza ikawa ni sababu kubwa sana ambayo imepelekea wazazi wengi kuwa wafugaji kama ambavyo walitangulia kusema. Nikupe fursa hii kupitia Ncha Kali Podcast, Sheikh, tuweze kuwaeleza wakina baba kama sisi haki za watoto wetu ni zipi?
Naam, nafikiri tukianzia hapo kwamba wakina baba wengi inawezekana hawazijui haki za watoto wao, kitu kinachopelekea kuto kuzitekeleza na matokeo yake kupata athari katika jamii zetu tunazoishi.
Na
Ni kweli wakina baba wengi hawatambui haki za mtoto. Unaweza ukashangaa, lakini zinaanza kabla hata ya kumpata mtoto mwenyewe.
na
Kuna simulizi ambayo ameitaja mwanachuoni Abu Laythi As-Samarkandi katika kitabu alichokiita Tanbihul Ghafilina bi ahadithi Sayyidil Anbiya'i wal Mursalin. Kataja kisa au simulizi inayomuhusu Umar bin al-Khattab katika kipindi cha utawala wake. Katika kipindi cha utawala wa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, kuna bwana mmoja alikuwa na mtoto wake. Huyo mtoto alikuwa hana adabu hata kidogo, hana nidhamu, yani hajui haki za babake ni zipi, hajui nafasi ya babake ni ipi. Baba aliishi na mtoto yule mpaka siku moja ili jambo likawa limemfika hapa tunasema, kwa maana limemkera zaidi ya maelezo. Akaamua siku hiyo amkamate mtoto wake mkono na kumvuta, yajuruhu, anamvuta, kampeleka moja kwa moja mpaka kwa nani? Kwa Umar ibn al-Khattab, kipindi cha utawala wa Umar. Lengo ni kwenda kumshtakia yule mtoto wake kutokana na nidhamu zake kuwa mbaya. Mtoto hana adabu, mtoto hajui nafasi ya baba. Baada ya kufika yule bwana na mwanawe kwa Umar bin al-Khattabi, akamwambia, ya amira almu'minin, ewe amiri wa waumini, inna ibni hadha yaqini, huu mwanangu huyu niliyekuja naye hapa ananivunjia heshima, haniheshimu wala hajui mimi nafasi yangu kama baba. Na kiuhalisia mtoto huyu alikuwa hana adabu kweli kwa mzazi wake, hakuwa na heshima. Kwa kuwa haki za baba kwenye Uislamu zimezungumzwa sana, haki za mzazi. Ukiangalia aya anayosema Allah tabaraka wa taala, wa qadha rabbuka an la ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana, Mola wako amehukumu ya kwamba msimwabudu isipokuwa yeye na wazazi wawili muwafanyie wema.
Mfanyie
Umar kwa kujengea aya hii akamuuliza huyu kijana swali ambaye amekuja kushtakiwa na mzazi wake na babake. Akamwambia kijana huyu, ama takhafu Allaha fi uquqi walidika, hivi wewe kijana humwogopi Allah katika kuvunja haki za mzazi wako? Hujui kuwa huyu ni mzazi wako, ana nafasi kwako, kwa nini unamvunjia haki zake? Kijana huyu naye akawa na swali, kwa maana swali juu ya swali.
ya swali
Akapeleka swali lake kumuuliza Amiri al-Mu'minin Umar. Akamwambia, ya Amira al-Mu'minin, ama lilibni ala walidihi haqu, hivi mtoto naye hana haki yoyote kutoka kwa mzazi? Kwamba haki ni ya baba tu? Wewe ni hakimu, hakimu anatakiwa aangalie pande zote mbili.
pande zote mbili.
Umar baada ya kupigwa swali lile na huyu kijana akamwambia, ndiyo, mtoto anazo haki, mtoto anazo haki. Akamtajia haki tatu ambazo haki hizi ni za msingi sana baba kumfanyia mwanao, na kama mzazi utazivunja haki hizi, kwa maana usipozitekeleza, basi usije ukashangaa ukamwona mtoto wako hana nidhamu, usije ukashangaa ukamwona mtoto wako hana adabu, usije ukashangaa ukamwona mtoto wako haambiliki wala hakataziki wala haamrishiki. Umar alimwambia huyo kijana, ndiyo, mtoto anazo haki kutoka kwa baba. Akamwambia haki ya kwanza ambayo mtoto anatakiwa afanyiwe na baba yake, an yastanjiba ummahu, ni huyu baba kumchagulia mwanawe mama.
La kwanza.
La kwanza, haki hii kabla hujamzaa mchagulie mama. Ulama wanaeleza maneno haya wakisema, an la yatazawaja min almar'ati daniati likai la yakuna lilibni ta'yirun biha, mtu asioe yule mwanamke asiyekuwa na dini, asiyekuwa na nidhamu, asiyejiheshimu, asije mtoto akaja akatiwa aibu kupitia mzazi wake. Haki ya kwanza, unatakiwa kwanza mwanao umchagulie mama. Kwa nini mama? Mama ndiye mwalimu pale nyumbani, ndiye mwalimu wa familia. Mara nyingi au mara zote sisi wakina baba tunatoka katika majumba yetu, tunaenda kutafuta riziki za familia, tunahangaika huku na kule, tupigwa na jua huko nje, tutagombana na watu, twapambana, lakini kuhakikisha familia inafanyaje, inakula, inaishi. Unayemwacha pale ndani ni mama ambaye ni mkeo wewe, ndiye mama wale watoto. Kama hukumchagua huyu mama akawa ni mzuri, mwenye dini, mwenye tabia, mwenye taaluma ya kujua namna ya kuishi na watoto na kuwalea vizuri, usitarajie kupata watoto walionyooka, sababu mama ni mwalimu. Kama huyu mama ni mama mbaya asiyekuwa na dini, asiyejua namna ya kuwalea watoto katika maadili, basi watoto hawezi wakapata malezi. Ndipo utakapokuja baba umerudi nyumbani siku hiyo, wasikia watoto wanaimba nyimbo tu za ajabu ajabu, washangaa, nyinyi watoto nani kawafundisha nyimbo hizi?
Umezitoa wapi
Mmezitoa wapi? Kumbe ni nani?
mama?
Ni mama yao. Mamchukua mama muimba nyimbo za taarabu, muimba nyimbo za si bongo flava, si nyimbo gani, vigodoro, ndio mambo yake. Waja warudi nyumbani wakota watoto, Wanacheza, kuna nini? Kumbe kuna mwalimu wao hapa ndani. Sasa Uislamu ukawekea msisitizo kwanza katika kuchagua mke. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama katika vigezo vya kumchagua mke alisema, fadhfar bidhati dini taribati yadaka, tafuta mwanamke mwenye dini, itapata faida mikono yako. Kwa nini mwenye dini? Huyu ndiye atakayetoa malezi mazuri kwa familia, kwa wanao. Na familia wanasema ni labnatun min labnati bina'il mujtama. Familia ni tofali katika matofali yanayoitengeneza jamii. Kama familia itakuwa ni mbaya, ya yule ikawa ni familia mbaya, ya yule nayo ikawa ni familia mbaya, basi jamii yetu pia itakuwa ni jamii mbaya.
Jamii yote itakuwa
Mara nyingi katika haki hii ya kwanza ya kuchagua mama wa watoto wetu, wengi wetu tumefeli. Tunachagua wake kwa kupitia vigezo vile tunavyovutika navyo sisi. Umemwona mwanamke kajaajaa, mashallah, kapendeza, umbo na namba 8 kama wanavyoita. Asema ehe, huyu ndiye mke. Akitembea atingishika, asema ehe, hili ndio jike bwana la kuingiza ndani. Hujui tabia zake zikoje, na tabia chafu za ajabu. Wamchukua wamuingiza ndani, asema nitaenda kumfundishia huko huko.
atarekebishika ndani,
Atarekebishika ndani, fahamu ataenda kukurekebisha wewe. Kwa hiyo Umar akamtajia kijana huyu haki hii ya kwanza. Kisha haki ya pili akamwambia, haki ya pili anayostahili kufanyiwa mtoto, wa an yuhassina ismahu. Tayari baba akishamchagulia mwanawe mama mzuri mwenye tabia nzuri kabla ya kumpata yule mtoto. Baada ya hapo unatarajia kumpata mtoto mwenyewe, ukaja ukamzaa mtoto. Inayofuata ni kumchagulia jina lililokuwa zuri. Umpe mwanao jina zuri, hii ni haki yake. Unapompa mtoto jina baya, na jina huwa linaishi na mtu katika maisha yake. Mathalan, mimi naitwa Miraj, nitaishi na jina hili nikiitwa Miraj mpaka ile siku naingia kaburini. Watu wanaweza kaongeza tu almarhum, lakini jina nililoishi nalo kwenye maisha yangu litabaki lile lile.
litabaki lile lile. Naam,
Sasa mapenzi katika moyo wa mtoto kwa mzazi yanaingizwa na vitu vidogo vidogo. Mtu anaweza akaona kama jina ni kitu kidogo. Sasa jina, haki ya mtoto iwe ni jina. Jina lina athari gani katika malezi ya huyu mtoto, katika nidhamu ya huyu mtoto?
ya huyo mtoto ikachukulika kama jina ni jambo dogo sana, si jina tu anaitwa anaitika.
Kama kitu kidogo, si jina tu. Ukimuita mwanao shida, ukimuita mwanao kibakuli, ukimuita mwanao kitumbua, ukimuita mwanao mashaka, kuna tatizo gani?
Ni jina tu, hata kazi yake ataitwa, ataitika.
Lakini lina athari kubwa sana katika maisha ya mtoto. Mtoto unapompa jina zuri, akiitwa ya Abdullah, ya Fatima, ya Ruqayya, akisikia lile jina lake nafsi yake inaburudika. Nani kanipa jina hili? Ni baba. Lakini anapoitwa we matatizo, we majanga, we majanga ni nani? Na afikiria nani kanipa jina hili? Ni baba. Baba kweli alikuwa anipendi, wanihitaje majanga mwanao? Kunaingia kitu katika moyo wake dhidi yako wewe mzazi. Kitu hiki kila anapoitwa, kila anapoitwa kinajenga taratibu taratibu, matokeo yake anakuchukia. Yafikia wakati mtoto hana nidhamu kwako. Lakini haki ya tatu ambayo Umar alimtajia huyu kijana akamwambia, wa an yuallimahu alkitaba, ni haki ya mtoto kutoka kwa baba yake, baba yake amfundishe Qur'ani. Kwa nini Qur'ani? Ndani ya Qur'ani huyu mtoto atatambua haki zake, atatambua wajibu wake, lakini atatambua nafasi ya mzazi baba yake na haki yake yule mzazi wake. Kama mtoto haijui Qur'ani, hajasoma, hajaelimika, hajui kitu chochote katika kitabu cha Allah tabaraka wa taala, lakini pia hukumpeleka shule pengine akapata ule ustaarabu, hukumsomesha, umemwacha tu ni mtoto, kwamba umemzaa basi wamfuga, kwamba amekula mwanangu, ushashiba basi imeisha. Hana shule, hana madrasa. Huyu mtoto usitarajie kupata mtoto mzuri. Simulizi hii inasema mara baada ya Umar bin al-Khattab kumtajia mtoto haki hizi, huyu mtoto alitoa kiapo pale, akamwambia Amiri al-Mu'minina, fa wallahi, na apa kwa Mwenyezi Mungu, mbele ya mahakama hiyo. Mtoto amwambia Amiri al-Mu'minina, na apa kwa Allah, Mastanjaba abi ummi wama hasana ismi wama allamani fi kitabillahi ayatan wahida. Na apa kwa Mwenyezi Mungu, baba yangu hajanichagulia mama. Tabia za mama yangu mpaka mimi mwenyewe unaoniona ni jeuri, lakini kwake yeye mimi napiga saluti.
Yeye ndo profesa wa majeuri.
Mama yangu ni balaa. Maanake huyu mtoto hizi tabia za ajabu kasoma kwa nani? Kwa mama. Kisha mwambia wama hasana ismi, na baba yangu hala hajanichagulia jina zuri, jina langu ni la ajabu ajabu, la ovyo kabisa. Lakini kibaya zaidi, wama allamani fi kitabillahi ayatan wahida, hajanielimisha katika kitabu cha Allah hata aya moja. Hiyo Qur'ani mimi nafanya kusikia sikia watu tu, sijui chochote. Sasa niambie, mtu kama huyu, mtoto kama huyu ambaye hakuchaguliwa mama, kaishi katika mazingira ya ovyo ovyo, kapata malezi ya ajabu ajabu kutoka kwa mamake, hakupewa jina zuri, lakini pia hakutaalamishwa, hakufundishwa katika Qur'ani kitu chochote.
Ya kupewa jina zuri.
Hizo adabu na heshima azitolea wapi?
Ndoto hizo kwake zitakuwa ndoto.
Zitakuwa ni ndoto. Na zikiwa ni ndoto, je, jamii tunapeleka mbegu gani katika jamii?
Ndio ile uliyosema tofali, familia ni tofali ya kujenga jamii.
Maanake tunaiharibu jamii vile vile. Kijana huyu baada ya kuyataja maneno haya, Umar alimgeukia kwa hasira yule baba, sababu baba hakuwa na hoja, yale aliyosema mtoto ni ya kweli. Umar akamwambia huyu bwana, taqulu inna ibni yaqini, wasema kuwa mwanangu ananidharau, anivunjia heshima, hana nidhamu. Waqad aqaqtahu qabla an yauqak, hali ya kuwa wewe ndio umevunja haki zake, umevunja heshima yake kabla yeye kuvunja ya kwako, wewe ndiye umeharibu. Kwa hiyo ni kitu cha kukitazama sana.
Wazazi au kina baba wengi, tuanze na hizi tatu hizi tu ambazo tumezipata katika simulizi hiyo, katika kisa hicho. Mara zote mimi napenda kusisitiza sana kwa watu wanaotufuatilia, hasa tunapozungumza masuala kama haya ambayo sisi tunaofuatilia podcast hii tunahusika nayo kwa 100%. Nilitangulia kusema hapa paka imefikia unafuatilia Ncha Kali Podcast. Kwa vyovyote wewe kama sio baba basi ni mtoto, na kwa kuwa kwako mtoto kuna mambo mawili pia ndani yake.
Ndio.
Naweza kuwa ni mtoto ambaye unatarajia kuwa baba, hilo la kwanza, au ukawa ni mtoto ambaye unatarajia kuwa mama, ambaye kukamilika kwa familia yako utakuwa unashirikiana na huyu baba. Na tunaona haki hizi zinaanzia kabla mtoto mwenyewe hajapatikana.
Hajazaliwa.
Shida kubwa kwa zama tulizonazo inaanzia hapo. Nitolea mfano hapa kueleza ni watu wachache sana. Tumeshawahi kufanya podcast kadhaa hapa kuzungumzia masuala ya ndoa, kuzungumzia matatizo mengi yanatokana na ndoa, tukazungumza talaka tukiwa hapa hapa Tanga. Miongoni mwa mambo ambayo yalitajwa kama kisababishi kikubwa sana cha talaka ni kukosekana kwa elimu ya ndoa yenyewe, ambapo ukiangalia msingi unarudi hapa tunachokizungumza hapa sasa hivi kwamba katika haki ya mtoto kumtafutia mama anayestahiki, mama bora.
Anayestahiki.
Hili linafanyika kabla mtoto mwenyewe hajazaliwa. Tuanze na hili alafu tutakwenda katika haya mawili ambayo umezungumza katika hizi tatu tulizopata katika simulizi hii wakati wa ukhalifa wa Umar. Vijana wengi katika hii haki ya kwanza ambayo kimsingi hii hata ukiiweka katika mtiririko tunaisema ndio ya kwanza kwa sababu inakuwa kabla mtoto mwenyewe hajapatikana.
Hajapatikana.
Vijana wengi sana katika haki hii ya kwanza tumeyumba. Yaani majina, wapo watu sasa majina hata imekuja kama pengine mtu anaweza akatoa jina zuri sio kwa kukusudia ule uzuri, imekuja siku hizi pia katika majina hata imekuwa kama fashion. Tutalizungumza hilo pia. Tuanzie hapa katika hii ya kwanza kabisa. Vijana tunafeli wapi? Kwa sababu wazazi wengi kabla hatujaianza hii, maana ndio vijana tunakuwa tunaliendea jambo la ndoa. Tunayumba wapi katika kuhakikisha haki hii ya kwanza kabisa kwa watoto wetu kabla hawajazaliwa, kabla hata hawajapatikana? Wengi tunachagulia mama ambao wanakuwa ni mashaka makubwa Kwa hawa watoto wetu baada ya kuzaliwa? Wapi tunakwama?
Tunapokwamia vijana kiujumla katika swala hili la kuitekeleza hii haki ya kwanza ambayo ni ya kumchagulia mtoto mama anayefaa, mama bora, ni kukosa mafunzo, kama tunavyosema, kukosa mafunzo ya ndoa na kujua kwamba ndoa unaenda kutengeneza familia, na familia ni wewe baba, mama ambaye ni mkeo, pamoja na watoto. Sasa ikiwa hautakuwa na taaluma hiyo kujua naenda kutengeneza kitu gani kule mbele, unaweza ukaangukia pabaya, kwamba mtu akaona ngoja nioe tu, huyu mke mimi kanifaa kwa muonekano wake, tabia zake, dini yake, hakuangalia, akavutika tu na namna ile mwanamke alivyojiweka, pengine akakutana naye ukamwona tu kwenye harusi fulani huko au kwenye sherehe fulani, kajipamba, kamwona kapendeza, akaona huyo ndiye mke wa kumuingiza ndani, akamchukua katika hali kama hiyo na kumuingiza ndani. Hili linakuja kwa kukosa kutambua mafunzo halisi na maana ya ndoa, kwamba ndoa baada ya ndoa kuna kitu gani kinafuata? Ni kutengeneza familia. Je, familia nitaitengeneza katika misingi gani? Ukilifikiria hilo, sababu mtu anatakiwa ufikirie kile kinachokuja baada ya
Matokeo tunasema.
matokeo, kwamba usione mimi naoa tu kwa kuiridhisha nafsi yangu. Hapana, tambua kwamba baada ya ndoa mtazaa. Huyu ambaye wewe unaona anakuridhisha nafsi yako kwa sasa, namna ya muonekano wake, tabia zake ni za ajabu, na unaziona na unajua, unakiri kwamba mke wangu tabia zake sizo,
Au pengine unajipa moyo nitambadilishia ndani,
unajipa moyo nitambadilishia ndani. Matokeo yake mnapata watoto. Mtoto wa kwanza mama habadiliki huko vile vile, pata mtoto wa pili mama habadiliki huko vile vile, pengine ukabadilika wewe.
pengine ukabadilika wewe sasa, akakubadilisha yeye.
Na wapo wengi ambao wamebadilishwa na wake zao. Kuna watu walikuwa ni khamsa salawat, wakiswali swala tano, lakini wakaoa tarikatu sala, wanawake wenye kuacha swala, matokeo yake na wao wameacha swala.
Swala.
Kuna watu walikuwa ni munfikuna, watu wana uwezo wao wanatoa, lakini baada ya kuoa wanawake ambao hawana dini, hawana nidhamu, hawajui namna na haki ya mtu kutoa katika mali yake, wamegeuka wakawa ni mabakhili. Yafikia wakati wachukua kitu nyumbani uende ukakitoe kwenye msikiti kwa ajili ya kunufaisha msikitini, mke akukataza, akwambia kiache hapo hapo, ina maana hakuna mtu mwingine wa kutoa zaidi yako wewe,
Wewe ndo bingwa wa kutoa.
wewe ndio bingwa wa kutoa, taka usifiwe. Wanywea wengi wamerudi nyuma, wamkuta mke anamzuia mumewe kheri kama hiyo. Kwa nini? Hakuangalia matokeo ya baadaye. Matokeo yake anaharibika yeye na anaharibu kile kizazi kinachofuata. Kwa hiyo tunafeli hapo, tunafeli hapo kwa kuto kutazama mbele. Mara nyingi tunatazama hapa chini. Muislamu wa kweli atakiwa aangalie mbele kule, asiangalie chini.
Yeah.
Hapo ndipo tunapofeli sisi.
Hii itakuwa ni funzo kubwa kwa vijana na pia tuweze kulitambua hilo. Lakini kuna maana yake katika hili kuna ambao tayari sasa, sababu hapa tumeangalia hii huku kujadili kwetu tunafeli wapi, kunaweza kukamfaa yule ambaye bado yeye hajaenda kwenye kuoa, kiasi kwamba ana fursa sasa ya kuangalia yeye bado hajamchagulia mtoto wake mtarajiwa mama, kwa hiyo ana fursa ya kufanya vile. Katika hili shekhe, kwa ambaye tayari amekushaoa, tayari yupo kwenye ndoa, yeye anaweza akasema sasa nafanyaje na tayari nishachagua ambaye sie. Tumnasihi huyu pia ili asije akajiona kwamba mimi tayari nishachelewa, basi liwalo na liwe.
Nasaha kwa mtu kama huyu, sababu naamini wengi ambao wameingia katika ndoa wanaishi na wenza ambao sio sahihi. Kila akiangalia anaona huyu mwenzangu, kundi
Kuna kundi kubwa katika hii, katika vijana kuna kundi kubwa lipo hapa. Na
kubwa lipo ambalo limeingia katika balaa hilo, na tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe nusra na atupe wake ambao watakuwa ni wema.
amin. Amin.
Katika kitu ambacho mtu anatakiwa kuomba ni kuruzukiwa mke mwema. Mtume anasema dunia ni starehe, wa khairu mataiha almar'atu salihah, Sasa ikiwa tayari umeingia, tayari unaye nyumbani, kila ukimwangalia haelekei, hafundishiki, Usichoke kumpa nasaha, mpe nasaha, muelekeze, muelimishe.
Unaona kabisa do.
Ikiwa hakuna budi, sasa unaona kuna madhara ndani ya ndoa hiyo, kwa maana sasa tengenezi jamii iliyokuwa nzuri. Mke hana dini, hana nidhamu, hana mwelekeo, ananivuruga mimi katika dini yangu, anaivuruga jamii yangu au watoto wangu katika dini. Hakuna mwelekeo mzuri kwenye familia, mimi mwenyewe sina mwelekeo mzuri kwenye familia.
Nasihi sana.
Umemnasihi sana, hakuna kheri kubaki na mke wa namna kama hiyo, sababu madhara yake yatakuwa ni makubwa kuliko manufaa ya kukaa naye. Hakuna kheri katika ndoa kama hiyo.
Sawa sawa. Sheikh Miraj, tunabaki na msingi wa simulizi yetu ambayo ndio tumeanza nayo na kuweza kuziona zile haki tatu za msingi ambazo Said Umar alimtajia yule mtoto mbele ya baba yake.
Naam.
Haki ya pili ilikuwa ni swala zima la jina zuri.
Ndio.
Na mpaka wakati unahitaji haki hii, jaribu kufikirisha watu wanaotufuatilia kuwa pengine anayetufuatilia anaweza akaona jina ni kitu kidogo sana. Siku hizi kumeibuka wimbi ambalo utoaji wa majina kwa watoto umekuwa kama ni fashion. Yaani hii iko wazi, kama hujaifuatilia hii, jaribu kuifuatilia utaiona. Yaani kwa maana imekuwa majina ni fashion, kwamba tumekuwa tukiwapa watoto wetu majina ya watu maarufu ambao pengine sisi ni washabiki wao.
Ndio.
Vitu wanavyovifanya wala havina msingi wala maana yoyote, lakini kwa kuwa sisi ni mashabiki wao, sisi tuna mahaba nao katika vile wanavyovifanya, potelea pote, pengine visio vya msingi wote. Sababu tumeona kumekuwa na wimbi kubwa sana la ufuatiliaji wa tamthilia za Kituruki katika nchi zetu, na matokeo yake sasa hivi utaona watoto miaka 5 4 kurudi nyuma, majina ni hayo.
Ndio.
Majina mengi ya Kituruki wanapewa watoto. Halikadhalika majina ya wachezaji wa mipira, majina ya wasanii mbalimbali ndio majina ambayo sasa hivi watoto wanapewa bila kujali msingi wa maana halisi ya jina, msingi wa sasa. Katika hii haki ya kumpa mtoto jina zuri, katika mifano niliyokupa, katika hali hiyo, kipi tunaweza tukawaeleza mababa au wazazi wa watoto kuhusiana na hili ambalo limeibuka na linaendelea katika jamii zetu?
Kiuhalisia ni mtihani ambao umeingia kwenye jamii zetu, kushabikia vitu ambavyo vingine kiuhalisia sio vizuri, havileti maadili mazuri katika jamii tulizonazo. Kwa mfano, wimbi la wasanii wa muziki na mfano wake. Utamkuta mtu avutika sana na msanii fulani kiasi ambacho anapompata mtoto wake, basi ili kuenzi yale mapenzi yake kwa msanii yule, ni kumpa mwanawe jina hilo.
Anampa lile jina.
Nakumbuka kipindi cha mwanzo walizaliwa watoto wakawa wanaitwa Ronaldo. Kipindi cha Ronaldo yule wa Brazili, watu mapenzi kwa Ronaldo, mapenzi kwa Ronaldo.
Na kuna miaka utaona kuna baadhi ya watoto, yani ili ukitaka upime hilo, kuna baadhi ya watoto, yani kuna baadhi ya umri, umeona umetolea mfano wa huyo Ronaldo wa Brazil. Manake ukiangalia miaka aliyokuwa anatamba, utaona watoto wa umri ule ndio wengi wenye majina ya Ronaldo. Kutolea mfano
Wenye majina hayo.
Mandela Nelson, watoto wengi wa kuanzia mwaka 90 utaona kulikuwa na wimbi la majina hayo Mandela, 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 kwa sababu ndio miaka ambayo Mandela alivuma, ametoka gerezani, uhuru wa South Africa hapo. Kwa hiyo Mandela, Mandela, Mandela. Kwa hiyo utaangalia, hii tunapigia mifano ili wazazi waweze kuelewa, na ndio kitu ambacho kinatokea katika zama hizi. Sasa hivi natolea mfano, zipo tamthilia nyingi za Kituruki. Sasa hivi tunaona watoto wengi tunakutana nao majina hayo ya Kituruki, Mehmet, sijui nani nani nani.
Kikawaida kama wanavyosema, haya majina huwa yanaendana na pia na matukio.
Matukio kwa mfano kama hicho kipindi cha Mandela, lakini pia hata matukio ya kihali, kipindi ambacho pengine hutokea jambo fulani, janga, ima ni janga au tukio fulani, basi utakuta watoto wanaozaliwa katika kipindi hicho wanapewa majina hayo.
Wanapewa hilo jina.
Kwa hakika hatutakiwi sisi kama Waislamu kuenzi vitu ambavyo havina misingi katika dini yetu. Kama tunaenzi, tuenzi kitu kizuri, na tuna kiigizo kizuri sana sisi katika dini yetu ya Kiislamu, na tuna watu ambao wakuweza kuwaenzi maswahaba. Wako maswahaba waliofanya mambo makubwa sana tena mazuri. Kwa nini wewe kama baba usimpe mwanao jina katika majina ya maswahaba? Kamuita mwanao Salman, kuenzi mambo ambayo aliyafanya Salman. Salman alitoka katika kuitafuta haki, katoka miji ya Furs akiwa ni Mfursi mwenye kuabudu moto. Akatoka kwao huko maeneo ya Persia, maeneo ya Irani mbali, kenda kuitafuta haki mpaka akafika maeneo ya Shamu. Shamu akawa pale amekuwa ni Mnaswara, akaishi pale. Akatoka kwenye unaswara akaja katika mji wa Madina anaitafuta haki mpaka akaja akafikia katika hali ya kusilimu na kukutana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allah.
Juhudi kubwa aliyoifanya. Kwa nini usimpe mwanao jina la mtu kama huyo? Kuna masahaba kina Abu Bakar Siddiq, kuna kina Umar, kuna kina Ali. Kwa wanawake wapo kina Fatima waliofanya juhudi kubwa na wengineo.
Naam.
Kwa nini tusienzi haya mazuri yaliyofanywa na hawa? Tunakuja kuenzi wasanii. Inawezekana msanii ana jina zuri pengine la Kiislamu, lakini wewe umempa mwanao jina, hukumpa kwa lile jina la Kiislamu, bali umempa jina kwa msanii fulani anaitwa hivi. Inawezekana kuna msanii anaitwa Ibrahim, lakini ukamuita mwanao Ibrahimu si kwa ajili kwamba Ibrahim nabii, bali umemuita Ibrahimu yule.
Ikawa ni Ibrahimu huyu, ikawa ni Ibrahimu huyu msanii.
Umeingiza jina zuri, lakini kwenye kusudio lililokuwa baya. Kwa hiyo ni kitu cha hatari sana ambacho kwa hakika jamii yetu inatakiwa kukitazama kwa jicho la ndani na kuweza kubadilika. Swala hapa ni kubadilika, kurejea katika misingi mizuri ya Uislamu unatufundisha kitu gani?
Haki ya tatu ndio changamoto kubwa ipo hapa. Na hii kama alivyosema yule mtoto mweleza Saidna Umar, alisema hajanifundisha baba yangu katika Qur'ani hata aya moja. Eneo hili pia limekuwa na changamoto kubwa sana sana. Mara zote tunapozungumza kuhusiana na swala zima la changamoto ambazo zipo katika Qur'an, katika watoto kusoma elimu ya dini, changamoto za hali zenyewe za hawa walimu wa madrasa, hali zenyewe za madaris zetu ziko dhaifu dhaifu. Msingi wote unatoka kufeli kwa haki hii, kufeli kwa baba kutotimiza wajibu wake katika hili swala.
Haki
Tumekuwa na jamii mbovu, msingi wote unatokana na hapa. Tumekuwa sio watu wa Qur'an, msingi wote unatokana na hapa, sababu kama hii haki ya tatu hii ambayo unakuwa ni wajibu kwa baba itatimizwa inavyostahili, tungekuwa na jamii ambayo wallahi nzuri sana, na tungekuwa mfano.
nzuri sana.
Yani ingekuwa kwa ambao si Waislamu, ingekuwa Uislamu wema na uzuri wa Uislamu unadhihirika kwa jicho moja tu hivi.
Ndio. Na jamii ingetuiga.
Tuliulizana tunafeli wapi katika swala la kwanza. Tunafeli wapi hapa katika hili ambalo zito zito sana na athari yake imekuwa kubwa, na tukiendelea tunavyoendelea tutaendelea kubaki katika hali tulionayo. Wapi tunafeli?
Tunapofeli kwenye hili ni kutokufahamu umuhimu hasa wa elimu ya dini, elimu ya kisheria. Mara nyingi tunasomesha watoto wakati mwingine, lakini mtoto utakuta anatiliwa umuhimu zaidi kwenye yale masomo ya upande mwingine ambayo hatuyasemi kwamba ni mabaya. Tunatakiwa tusome na Waislamu wanatakiwa kusoma sana, lakini huu upande wa dini tuutilie umuhimu, sababu upande wa dini unakuja kumnyoosha mtu.
Nijaribu kuzungumza hapa kidogo, takiradhi, nijaribu kuzungumza kutolea mfano.
Mtu anaweza akawa ni msomi mzuri. Naam,
Januari ilikuwa ni juzi tu, yani Kila na hii tunaizungumza ili kila mzazi kwa nafasi yake ajitathmini yeye mwenyewe.
ndio.
Ni jambo zuri sana kama Muislamu, kama mu'min, kuwa na ada ya kujitathmini kwenye masuala kama haya. Januari imepita, kila mmoja atajitathmini na kuona ni namna gani alikimbizana katika kuhakikisha mtoto wake anaripoti shule kwenye mwanzo wa mwaka wa kitaaluma akiwa na mahitaji yote ya msingi ambayo yeye anaamini kwamba akiwa na hivi vitu basi vitamuwezesha kuipata elimu yake kwa urahisi na inavyostahili.
Shule.
Tathmini ambayo tunataka wanaotufuatilia na sisi wote, kila mmoja ajifanyie, tugeuke upande wa pili wa kulia katika elimu ya dini yetu.
Ndio.
Tunayafanya haya
Kiuhalisia kama ulivyotangulia kusema, tunatilia umuhimu mkubwa sana, na kweli ukiangalia mtoto hata anavyoandaliwa nyumbani asubuhi, maandalizi ya kwenda shule ni tofauti na yale maandalizi ya kwenda madrasa.
asubuhi tu mama anavyomwandaa.
Kuta mtoto kavaa uniform nzuri, ana kila kitu kinachohitajika, lakini wakati wa kwenda madrasa, hata ile juzuu ya Sarna inayouza shilingi 1000 pale dukani, kuta mtoto hana. Baba anaweza akawa anaambiwa na maustadhi, mwanao hana juzuu huyu, lakini wiki ya kwanza, wiki ya pili, siku zenda, atamnunulia. Bali wakati mwingine namna ambavyo hatukutambua au hatutilii umuhimu elimu hii ya dini, ambayo tunasema ndio elimu inayokuja kumnyoosha mtu na kumweka katika mstari wa sawa sawa. Namna anavyothaminiwa yule mwalimu wa dini, ustadhi wa madrasa, ni tofauti na anavyothaminiwa mwalimu pengine wa Kiingereza au mwalimu wa hisabati au mwalimu wa somo jingine. Mwalimu anayefundisha Qur'ani unakuta kwenye jamii zetu, yani ni kitu cha kusikitisha, thamani yake ni ndogo sana. Takupa mfano, kulikuwa na bwana mmoja ana watoto wake takriban 4 hivi. Wale watoto wanasoma katika shule zinazolipiwa ada ndefu kama tunavyosema, na akawa amewawekea kozi nyumbani kwake ya lugha ya kigeni Kifaransa, kwamba wakati wa jioni wanatengewa muda wanasomeshwa Kifaransa.
Wajifunze
Kifaransa kile kachukuliwa mwalimu huko part time kwamba aje kuwafundisha lugha ya kigeni, lugha ya Kifaransa. Mwalimu yule anachaji kwa wale watoto wanne kila kichwa, hachaji kwa wote, bali kila kichwa anakitoza shilingi 100,000 kwa mwezi, ana 400,000.
kila kichwa kina chaji yake.
Lakini watoto hao hao kuna ustadhi anayeletwa kuja kuwasomesha Qur'ani. Huyu ustadhi mwezi mzima ya kwake ni shilingi 5,000 ndiyo anayopewa, tena mzazi huitoa kwa kulalamika. Ustadhi, mambo mabaya bwana ustadhi, 3,000 hii tufanyane subra bwana ustadhi, inna Allaha ma'as sabirin. Na mazingira anayokutana nayo pale nyumbani ustadhi ni tofauti na anayokutana nayo yule mwingine.
Mwalimu
Mwalimu yule wa Kifaransa akija, kuta watoto wameandaliwa, wameoga vizuri na ubao wa makapeni uko pale. Lakini akija ustadhi anakuta vitoto wakati mwingine vimelala hata havijaamka. Ama ustadhi subiria hapo, vyaamshwa.
wasubiri tu amshe
Wakati mwingine ambao ustadhi watoto hawataki kuamka, rudi, utakuja kesho eh? Hebu angalia namna ambavyo dini yetu hatujaipa kipaumbele. Yaani mzazi mtoto wake anaweza akakaa hata wiki nzima, yule mwalimu hajapata hata kipindi kimoja cha kuwasomesha Qur'ani wala hajali. Anakuja mwalimu wa Qur'ani, aambia watoto wamelala, mara watoto leo sijui wameenda kutembea, mara sijui wameenda kuogelea. Lakini huyu wa Kifaransa kila akija na akuta watoto wapo. Hebu angalia hali hiyo. Sasa kiuhakika kama tutakuwa katika mfumo kama huu wa kutokuthamini dini yetu na taaluma yake, tutaenda pabaya sana, na hatuwezi tukatoa watoto waliokuwa wazuri. Hii jamii kunyooka ni kusoma dini, pamoja na kusoma huko sekula, lakini dini wasome, sababu dini inakuja kumpiga msasa. Atasoma huko sekula atakuwa ni daktari, lakini kama hajui dini hawezi akawa daktari mzuri, hawezi akawa mwadilifu, atapokea rushwa, atafanya kazi pasi na ufanisi.
daktari wake.
Lakini kama kasoma dini, anajua dini huku inamkataza rushwa, dini huku inamtaka afanye kazi yake kwa ufanisi. Mtume anasema inna Allaha yuhibbu abdan idha amila amalan an yutqinahu, Mwenyezi Mungu anampenda mja ambaye akifanya kazi yake anaifanya kwa ufanisi. Kama amesoma dini atafanya udaktari wake kwa ufanisi. Kama ni injinia na akasoma dini atafanya kazi yake kwa ufanisi na uadilifu.
Afanya engineer.
Lakini vile vile hata asiwe na kazi, lakini kasoma dini, akirejea kwenye jamii tutakuwa na jamii nzuri. Leo hii tunalalamika mmomonyoko wa maadili. Ukiingia mtaani, mmomonyoko mkubwa wa maadili umekuwepo. Ukiangalia katika upande wa mavazi, uvaaji ni wa ajabu sana, kuanzia kwa wanaume vijana mpaka kwa kina dada.
Mno. Tunako
Uvaaji wa kina dada ni mbaya sana,
mwanzo kelele ilikuwa kwa kina dada zaidi, lakini sasa hivi ajabu mpaka vijana wa kiume imekuwa shida.
mpaka vijana wa kiume. Shida kubwa. Kwa nini? Ni kukosa taaluma ya dini. Tunalalamika heshima, vijana hawana heshima kwa watu wakubwa. Kiangalia chanzo ni kukosa elimu ya dini. Mtoto kwanza kumkuta anajibizana kabisa na mtu mzima. Mtu mzima anatoa neno naye atoa neno. Kwa nini? Hajasoma dini huyu mtoto. Kama amesomeshwa dini akaielewa, atajua nafasi ya mkubwa wake. Mtume anasema laisa minna, si katika sisi, man lam yarham saghirana wa yuwaqqir kabirana, si katika sisi yule ambaye hatomuonea huruma mdogo wetu na kumuheshimu mkubwa wetu. Kama kasoma dini ataiona hii hadithi, atajua mimi natakiwa nimheshimu mtu mzima. Kwa hiyo madhara ni makubwa endapo hatutaisoma dini yetu. Ikiwa tutaipuuza, kwa hakika jamii yetu itakuwa ni mbaya.
Umesema madhara ni makubwa hapo Sheikh Faraji, umegusia katika swala zima la madhara, na mimi mara zote nimekuwa ni mtu wa kusisitiza sana kwamba wakati mwingine inawezekana kufanya kwetu jambo katika hali ambayo sio inayostahili inasababishwa na kuto kuyajua madhara ya kile tunachokifanya. Hizi haki tatu hizi ambazo tumeishi nazo katika Ncha Kali Podcast hizi, mama bora, jina zuri na kumfundisha Qur'an. Hizi haki tatu ambazo kimsingi kwa mzazi ndio unakuwa wajibu wake kwa mtoto wake.
Ndio.
Wazazi wengi tumejikita kubaki kuwa wafugaji, kushughulika na yale ambayo tunayaona, kwa sababu mtoto huyu akikosa hiki anaweza akafa, yani tu kwa sababu ni matokeo yanayoonekana moja kwa moja. Wengi tumejikita pale. Kuna madhara gani ya kidunia na ya kiakhera? Kidunia pengine tumeyataja sana hapa, tumeyaona hapa, tumetaja mmomonyoko wote wa maadili, ni madhara ya kidunia ya watoto kukosa hizi haki zao, ni madhara ya kidunia ya kina baba wazazi kwa ujumla wao kuto kutimiza wajibu wao kwa watoto wao, ambao ni hizi haki tatu ambazo tumezikita zaidi, zenyewe ndio ukiziangalia zina upana wake. Kuna madhara gani ya kiakhera?
Kwa upande wa kiakhira, madhara ni makubwa sana kwa mzazi ambaye hakutekeleza haki za mtoto wake. Dr. Muhammad Zuhaili katika kitabu Huququl Auladi ala al-Abai fi Shari'ati al-Islamia, akizungumzia haki za watoto juu ya wazazi katika sheria ya Kiislamu, akasema dhakara ba'dhu ahli al-ilmi, kwamba ametaja baadhi ya ulama wakisema inna Allaha sayasalu alwalida an waladihi yawma alqiyamati qabla an yasala alwalada an walidihi fawasiyatu Allahi bil auladi ala alabai sabiqatun ala wasiyati alawladi biabaihim, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama atakuja kumuuliza mzazi juu ya mwanawe kabla ya kumuuliza mtoto juu ya mzazi wake.
Mzazi wake
Yani wewe kama mzazi, kama baba, utakuja kuulizwa mwanzo kuhusiana na huyu mtoto huyu, kabla Allah hajamuuliza huyu mtoto kuhusiana na wewe. Hilo watakiwa kulizingatia.
ulizingatia.
Kwa nini akasema wasiyatullahi bil abai ala al-auladi sabiqatun ala wasiyati al-auladi bi abaihim? Sababu usia wa Allah kumuhusia baba juu ya mwanawe umetangulia kuliko ule usia wa kumuhusia mtoto juu ya baba.
Ndio ulioanza.
Allah akasema, wala taktulu auladakum khashyata imlaqi, msiwaue watoto wenu kwa kuogopea ufukara. Lakini pia akasema katika Suratu Nisai aya 11, yusikumullahu fi auladikum, Allah anakuhusieni kwa watoto wenu. Lakini pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika riwaya akasema, inna Allaha sailu kulli ra'in amma stara'ahu ahafidha dhalika am dayya hatta yas'ala ar-rajula an ahli baitihi. Allah atamuuliza kila mchungaji juu ya kile alichompa akichunge, alihifadhi haki hiyo ama hakuihifadhi, mpaka atafikia Allah kumuuliza mtu kuhusiana na watu wa nyumba yake. Katika watu wa nyumba yako ni wanao, hawa ni watu wa nyumba yako, la shaka fi dhalika. Kwa hiyo wewe mzazi una masuhulia makubwa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Utakuja kuulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu, watoto wako uliwachungaje, uliwaleaje, uliwapa vipi haki zao, waliishi vipi, uliwaelimisha vipi? Utakuja kuulizwa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Hili ni jambo mtu anatakiwa kulizingatia na kuchukua hatua kuhakikisha anayavua haya masuhulia mbele ya Allah tabaraka wa taala. Lakini pia Allah katika mahimizo makubwa aliposema qu anfusakum wa ahlikum nara, ziokoeni nafsi zenu na nafsi za watu wenu. Katika ahali zako, watu wako ni auladuk, ni wanao. Kunatakiwa kuwaokoa na moto, kwa maana kuwalea katika misingi mizuri, kuwaelimisha dini, kuwapa malezi ya kumtambua Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo katika madhara ya kiakhira anayoyapata mtu ambaye kazivunja haki za watoto ni masuhulia mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Hii inaweza ikatusaidia sana, kwa sababu kutokufahamu hiki mara nyingi imekuwa ni shida kubwa sana sana sana. Sheikh Miraj, tumeanza kuzungumza toka mwanzo, tumeanza na kisa kile ambacho kimetupa msingi wa hizi haki tatu ambao unakuwa ni wajibu kwa mzazi, kwa sababu napenda haya maneno nisiyaache, yani haki ya mtoto inakuwa ndio wajibu wa baba yake. Tunaelekea mwisho kabisa wa mazungumzo yetu. Tumeona, tumeziangalia changamoto, tumeangalia maeneo ambayo kina baba tunafeli, na tukaweza kuzigusia sababu ambazo pengine zimepeleka kufeli kwetu. Nyingi ukizitazama ni sababu ambazo bado zitaanguka katika uzembe wetu, bado zitaanguka kwa sababu yanasemwa na tumekuwa tukisisitizwa na tukielezwa. Ulipigia mfano hapa tu katika kumchagulia mtoto mama bora, yaani haki yake kwanza kabisa kabla hata mtoto mwenyewe kupatikana. Tumeona wengi tunaanguka kwa vigezo vyetu vingine ambavyo kimsingi ukivipima kabisa unamuona mtu huyu atafeli huku, huyu atashindwa, lakini kujipa moyo kwa sababu umejielekeza na kujiegemeza katika vigezo vingine. Mwisho kabisa nikupe fursa Sheikh, uweze kutoa nasaha kwa wanaotufuatilia kuhusiana na swala zima hili la wajibu wa baba kwa mtoto wake, ambazo kimsingi ndio haki za mtoto kwa baba,
Naam, na saha zangu katika hili ndugu zangu katika imani, kwanza tunatakiwa kutambua ya kwamba baba au mzazi, ili kupata haki zako za heshima na haki zako nyingine hata za matunzo kutoka kwa wazazi, kwa watoto wako, ni wewe mzazi au baba kwanza kutekeleza haki za wale watoto. Wanasema unapotekeleza zile haki za mtoto, basi mrejesho wake ndio huo, na yeye mtoto kuja kukufanyia yale yaliyokuwa ni ya ihsani. Lakini katika sababu za mzazi kukosa ihsani za watoto wake na wema ni huyu mzazi kuvunja haki za wale watoto, kama tulivyoona katika kisa mwanzo.
kama tulivyoona kwenye kisa mwanzo.
Na hilo lina misingi na ni jambo ambalo pia tunaliona ni mashuhudu katika jamii yetu. Angalia mara nyingi wazazi waliotengwa na watoto. Ukisoma ama ukifuatilia historia utakuta huyu mzazi hakuwa na mwenendo mzuri na mwanawe.
Waweza kukuta kuna mtoto hampatilizi babake, hana habari na babake, kashikamana tu na mama yake. Ukija ukiangalia kisa, waweza kukuta kwamba mtoto yule alitelekezwa, baba alizaa na yule mama, alafu hakuwa na time na yule mtoto. Kwa mtoto yule akaishia mikononi mwa mama yake. Baba hakujali taaluma yule mtoto, hakujali kula kwake, kusoma kwake, wala kitu chochote, hakumpatiliza kwa chochote. Kwa mtoto akakulia mikononi mwa mama. Nakumbuka kama mama sio mzuri tena, atakuwa kazi yake ni kumtia sumu ule mtoto. We babako haja kusaidia chochote, mimi nimekulea kwa shida na dhiki, babako alikuwa starehe tu huko na wanawake wengine. Inampelekea huyu mtoto kuja kuvunja haki na kuto kukuthamini wewe mzazi. Leo hii wewe una nguvu, unamnyima mtoto wako haki, lakini kesho na kesho kutwa umekuwa mnyonge, umekuwa dhaifu. Yule mtoto ndio amekuwa mkubwa, ana nguvu. Ulikuwa na kazi kipindi cha mwanzo, leo hii hauna, umestaafu, upo nyumbani, mtoto ndio yuko kazini. Hukumfanyia haki zake, hukumtunza, hukumuelimisha, hukumpa hata jina zuri, hata mama mzuri hukumchagulia, maanake umemnyima haki. Huyu mtoto naye anakuja kufanya mrejesho ule ule kwako wewe. Kwa hiyo nasaha zangu, kitu cha kwanza ni kuhakikisha kwamba hawa watoto tunawapa haki zao. Kama tunahitajia haki zetu sisi wazazi, basi tuhakikishe tunalinda haki za hawa watoto. Tamalizia kwa hadithi moja. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwahi kumbeba au alikuwa amembeba mjukuu wake Hassan. Mtume akampiga busu yule mtoto, mtoto mdogo, kambeba, kampiga busu, kabala, kampiga busu lile katika uso wake, ile huruma kwa watoto.
Naam.
Sasa wakati Mtume anafanya tendo lile, kulikuwa na sahaba mmoja akiitwa Al-Aqra ibn Habisi At-Tamimi, akakiona kitendo kile, wakaannahu istaghraba, kana kwamba akashangaa, mbona Mtume anabusu mtoto? Ile sahaba akamwambia Mtume, inna li ashara min alwalad ma qabbaltu minhum ahad. Amwambia mimi nina watoto 10. Sahaba alimwambia nani?
Niambie mtu
Aambia Mtume, nina watoto mimi 10, lakini katika hao sijawahi kumbusu hata mmoja. Unaweza kuona ni jambo jepesi, lakini kiuhalisia mapenzi ya watoto yanaingia kuanzia mwanzoni kabisa. Unapomlea, unapokuwa na ukaribu naye, yale mapenzi yanajengeka kwenye moyo wake. Mtume alimwambia huyu sahaba neno kama la kumwelekeza, akamwambia man la yarham la yurham, asiyekuwa na huruma na wenzake na yeye pia hataonewa huruma.
huruma.
Kwa maana kama leo hii huna huruma na mtoto, ni mdogo yeye, atakapokuwa yule na wewe tayari umekuwa ni mdogo, maanake kila siku zinavyoenda tunarudi kwenye utoto.
Kuzeeka
Una nguvu leo, kesho hazipo. Usipomwonea huruma huyu katika kipindi cha udogo, naye kakua kesho kutwa, wewe ni mdogo, hatakuonea huruma.
hatokuonea huruma.
Kwa hiyo ni kitu cha kukiangalia sana, kuhakikisha tunatekeleza haki za watoto wetu ili na sisi tuje tupate zile haki zetu.
Shukran sana Sheikh Miraj Zubeir Hemed kwa nasaha hizo. Naam, ndugu yetu unayetufuatilia katika Ncha Kali Podcast, huyo ni Sheikh Miraj Hemed au Abu Isra, na kama ambavyo umeweza kumsikiliza amemaliza kwa nasaha nzuri kabisa ambazo tunatakiwa tuzizingatie, kwa sababu suala hili la kutekeleza wajibu wetu kwa watoto wetu ni ndio kwanza, yani lina mrejesho, unatoa baadaye utapata, kwa sababu baadaye ile jambo litakwenda litageuka, mtoto yule yule unatarajia na wewe aje akufanyie ihsan.
Unapata.
Baada ya kusema haya, hatuna la ziada, muda wetu umekimbia sana. Mimi naitwa Rajab Msami, nilikuwa naye Abu Isra katika Ncha Kali Podcast ya leo, ambayo tumezungumza kuhusiana na haki za watoto, haki za watoto ambao kimsingi ndio inakuwa ni wajibu wa baba kwa mtoto wake. Tunamwomba Allah ajalie mazungumzo haya uliyoyasikiliza uweze kwenda kuyafanyia kazi, lakini pia Sheikh, tunamwomba Allah akulipe kila la kheri kutokana na mazungumzo haya ambayo tumeweza kuyafanya.
Jazakumullahu khairan.
Baada ya kusema haya, tuna la ziada, tunakuaga kwa kukwambia assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.